Na karibu katika kipindi cha marekebisho ya Kiswahili Kikwetu. Leo ningependa tutofautishe kati ya kitenzi kaanga na jina karanga. Nimegundua ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba wanakaranga chakula, lakini ningependa ujue ya kwamba jina karanga humaanisha au ni aina ya mmea ambao unaweka mizizi yake ardhini na ambao unazaa mbegu ambazo zinatumika kama kwa kuliwa. Kwa mfano, unaweza kuzikaanga na kisha ukazila. Watu wengine huziita karanga kwa mfano, au wanaziita njugu kwa mfano. Kwa hivyo unapotumia jina karanga unamaanisha njugu, na tunaweza sema kwa mfano katika sentensi ya kwamba Yusuf hupenda kununua karanga, au ukasema kwamba Dan alinunua karanga kwa bei nafuu, au watu wengi hupenda kula nini? Karanga. Ningependa pia ujue ya kwamba jina kaanga au kitenzi kaanga, maanake hiki ni kitendo, ni kupika. Unapotayarisha chakula chako, huko ndiko tunasema kwamba ni kukaanga. Hivyo basi, mfano katika sentensi unaweza ukasema kwamba mama alikaanga chakula kilichotupendeza, au ukasema dada hupenda kukaanga chakula chake mwenyewe. Hivyo basi najua ya kwamba umefahamu ya kwamba kaanga ni kupika, ilhali karanga ni ya aina ya mmea ambao unatupatia mbegu ambazo zinaweza kusindikwa mafuta ambazo tunaita njugu. Hivyo basi ningependa uzidi kujiunga nami katika hii channel yangu ya YouTube na uweze kusubscribe, na Mungu akubariki sana. Kwa heri.